Tuna taifa hapa. Sasa tutawezaje kupambana na hii vita tusipoungana na tukawa kitu kimoja? Kuna mambo kabla ya kupambana nayo hayahitaji upige goti uanze kukemea, yanahitaji kwanza muungane. Ndio maana Biblia inasema wakutanapo wawili watatu kwa jina langu nimo katikati yao. Ile kukutana ni mapatano. Taifa linawategemea nyinyi viongozi, nyinyi watumishi wa Mungu, mtusaidie.
Haleluya, mtu wa Mungu. Kufuatia habari ambazo zimesambaa sana za ushoga na mmoja kati ya waandishi wa habari wa Channel 10 ambaye anajulikana kwa jina la Catherine Kahabi kujitokeza na kutoa takwimu za data mbalimbali alizozichunguza na vitu mbalimbali alivyoviona katika jamii, basi kumekuwa na taarifa nyingi ambazo zimeendelea katika mitandao na katika jamii kwa ujumla kuhusu mashule, taasisi mbalimbali zinazohusika na mambo hayo na namna ambavyo wanajamii wanahitaji watu wa Mungu wahusike. Kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza Catherine Kahabi kama mwandishi wa habari ambaye amejitokeza waziwazi, na nadhani hiyo ndo maana ya kuwa mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari sio kutafuta habari ambazo zitakuwa zinalinda tu ulaji wako, ni kutoa taarifa ya kila kinachoendelea, hata kama kitahatarisha uhai wako, kazi yako, na wakati mwingine hata kufanya wewe una mazingira magumu sana ya kuishi. Mmekuweko watu mnaosema Mungu amlinde na vitu kama hivyo, lakini nadhani mnafahamu fika ya kwamba aina ya habari aliyoitangaza na aina ya watu aliyowataka wawajibike juu ya kukomesha ushoga ndani ya nchi ya Tanzania ni watu ambao ni hatari. Wakati mwingine nikipata nafasi, ikiwezekana hata leo hii nitakwambia ni kwa nini viongozi wetu wa Kiafrika hawawezi kupingana na ushoga. Hawawezi kupingana na ushoga. Najua vitu vingine tunaweza tunaongea ni vitu ambavyo ni vya ndani sana, lakini ndo uhalisia wa maisha ulivyo. Sasa kuna jambo moja ambalo alikuwa ameliongea udada, akasema kwamba makanisa, wachungaji tuungane tupinge ushoga, na nilitaka nimweke sawa kwa kuwa nami ni mtu wa Mungu na nahubiri injili ya kutaka watu waache uovu. Nitaka nimweke sawa kuhusu hii ya wachungaji tuungane tupinge ushoga, na nitaka nimweke sawa ili afahamu kwa nini kipande kikubwa cha wanaoitwa wachungaji na wahubiri hawajajitokeza kupinga ushoga. Kwa nini kipande kikubwa cha wachungaji na wahubiri hawajajitokeza kupinga ushoga? Na vinavyoendelea kwenye jamii yetu ambavyo ni vibaya, sio tu ushoga. Kuna mambo mengi mengi, dhuluma za kila aina, uonevu wa kila aina unaendelea kwenye jamii zetu, lakini hakuna anayeitwa mtu wa Mungu kabisa. Niliongea kwenye klipu moja, nilisema mtu wa Mungu kabisa hakuwahi kuogopa mtu wa kumkemea, hakuwahi kuchagua awe anakemea makosa ya kina kapuku tu fulani, wakati watawala wakikosea akemei. Hapana. Maandiko yanachosema ni kwamba mtu wa Mungu alipoona uovu, alipoona mtu mbaya, alimkemea. Maagizo ya Mungu hayajawahi kuchagua waovu walio na vyeo tusiwakemee, waovu walio na vyeo tusiwakemee, alafu waovu wasio na vyeo tuwakemee. Maandiko hayakuwahi kuchagua. Sasa nikwambie Catherine Kahabi, lakini pia naongea na jamii nzima ya Tanzania na dunia kwa ujumla, ya kwamba asilimia 99 ya wahubiri tulionao sasa ni wahubiri ambao wamesajili makanisa yao kwa taratibu ambazo walidanganya. Niliwahi kuongea kwenye klipu moja, watu mkaja mkanitukana sana, lakini nadhani Ili tukio la ushoga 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 kuanza kusambaa, mtapata picha kwa nini wahubiri hamwakuti wanakemea. Haumkuti mhubiri anaongea serious na kusoma maandiko ya Walawi 20:13 kusema kwamba Agano la Kale mashoga yatakiwa wauawe kwa sheria ya Musa. Lakini kwa kuwa Kristo amekuja katika Agano Jipya, bado Agano Jipya halijaleta neema ya kipumbavu, haijaleta neema ya kishenzi. Kwa maana hiyo ilitakiwa huyo mtu afungwe kifungo cha maisha ili kuwashikisha adabu na wengine wasirudie tena tabia hiyo. Na hata huko anakofungwa lazima kuweko na usimamizi, sio ateswe, afanye kazi, afanye kazi ili kukomesha tabia za kijinga mtaani. Sasa vile ambavyo niliongea kwamba asilimia kubwa ya wahubiri tulionao sasa ni matapeli au ni watu ambao waongo, wapagani. Nilionekana ni mtu fulani mchonganishi, na katika maeneo mengi mimi babangu Mbarikiwa mmetutukana matusi mengi, mchonganishi, umefata mawazo ya yule kichaa. Lakini nadhani kuna wakati ambao ukichaa nilionao mnaweza mkaupima na kuona ukweli wake, kwa sababu usahihi au ukichaa wa mtu ni matokeo tunaenda kutana nayo. Sasa niliwaambia kwamba wahubiri tulionao sasa, makanisa wanayoyaongoza ambayo yanawapatia ulaji ni makanisa walioyasajili kwa taratibu za uongo. Wao waliepuka njia ya kurekebisha hizo taratibu, waliamua waende njia ya kudanganya kwamba tufunike kombe mwanadamu apite. Moja kati ya utaratibu ambao ni wazi wahubiri wote tunaowaona hawajaufuata ni utaratibu wa kusema kiongozi wa kanisa akae awamu mbili za miaka mitano mitano. Wakati niko Full Gospel mwaka 2019 walikuwa wanaadhimisha miaka 30 ya kanisa. Toka kanisa naanza, Askofu Kakobe ndio kiongozi wa kanisa. Katiba walizosajilia zinasema kiongozi akae mwisho miaka 10, yani awamu mbili za miaka mitano mitano. Wao hawakuamua kukomana huo utaratibu ili waubadilishe, waliamua wafunike kombe mwanadamu apite. Sasa matokeo ya hicho kitu nini? Matokeo yake tunazaa wahubiri ambao makosa yanavyokuwa yanaendelea kwenye serikali au kwenye jamii, wahubiri hao wanakuwa hawana nguvu na sauti ya kusema. Kwa nini? Walishaanza makanisa yao na huduma zao kwa kuhalalisha uongo au kuhalalisha dhambi. Ukishahalalisha uongo au dhambi mwanzoni, huwezi mbele ukaenda kukomaa ukasema huu ni uovu. Kwa nini? Watakwambia toka pale haukuona uovu. Kwa nini hapa ulikubali? Kwa nini hapa ulifunika kombe mwanadamu apite? Kwa hiyo niongee na umma wa Tanzania, na muwe mnafahamu fika ya kwamba asilimia kubwa ya wahubiri hawatajitokeza kukemea ushoga. Kwa nini? Kwa sababu wao wenyewe wamesajili makanisa kitapeli au kwa taratibu za uongo, na wanayaendesha kwa namna hiyo, na wanajua wakikemea tu uovu wowote kwenye jamii, iwe ni ushoga, iwe ni ubadhirifu, iwe ni rushwa, iwe ni uovu wowote, wanajua wakikemea tayari watanyang'anya kakaratasi ka usajili wa kanisa. Lakini yote katika yote, mara kadhaa nimeongea ya kwamba sisi tutaendelea kuabudu. Hapa tulipo tupo kwenye hatari za kila namna, lakini nimeongea haya ili kuwajulisha umma wa Tanzania aina ya wahubiri tulionao, na hawa ndio wahubiri ambao wanaitwa Ikulu, wanakunywa chai Ikulu. Tunasema watu wa Mungu wanaliombea taifa. Ni upumbavu, kwa sababu sasa hivi nilikwambia juzi, kipande kikubwa cha wahubiri na washirika wao wote ni wafuasi wa wazungu. Biblia hawatafsiri kama Biblia. Anachosema mzungu wao ndio neno la Mungu, ndio maandiko, ndio katiba, ndio sheria, ndio kila kitu. Kwa hiyo wahubiri tulionao sasa ni waoga kufa kama wanasiasa, ni kundi lile lile. Yaani mhubiri na mwanasiasa wanachotofautiana. Mhubiri ameamua atangaze siasa kwa kutumia Biblia, mwanasiasa ameamua atangaze siasa kwa kutumia falsafa za wazungu. Ijapokuwa mhubiri naye Anatangaza siasa kwa kutumia Biblia iliyotafsiriwa na wazungu, kwa sababu Biblia yenyewe sio siasa, yani sio siasa ile ya uongo na ukweli, kwa sababu siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii ambayo kila mtu ni mwanasiasa. Lakini Biblia sio siasa ile ya wazungu, siasa ya wazungu ya kudanganya, kuiba, kukwapua mali, kula bila kufanya kazi, kufaidika. Kwa mimi nimependa kuwajulisha tena na tena umma wa Tanzania kwa nini wahubiri tulionao hawakemei vikali vitendo vya ushoga na vitendo vingine kama hivyo, na wengineo huenda kabisa wako kwenye kundi la kuwa mashoga, ila tu sasa siwezi kutaja kwa sababu nitaambiwa lete uthibitisho. Haya, uthibitisho sina na siwajui, ila nimesema huenda, ni probability, sijataja jina la mtu yeyote. Huenda wanajihusisha na vitendo hivyo, au kama sio kujihusisha, wanafaidika na vitendo hivyo. Na ijulikane kwamba alimadamu mtu anafaidika na vitendo hivyo hawezi akavikemea. Hata akivikemea atavikemea kwa juujuu tu, atavikemea kwa juujuu tu. Taarifa hizi au mambo yanayokuwa naongea yanakuwa yana hatari kwa namna moja au nyingine, lakini hatuna namna. Ili kuliokoa taifa letu lazima tujue wahubiri tulionao ni watu aina gani. Unajua, wakati mwingine wana mapinduzi walikuja kuuawa na kupotea duniani kwa sababu ya watu waliowasaliti, lakini moja kati ya sehemu waliofeli ni kwamba hawakujua kwamba wale watu wanaokuwa nao karibu ni watu wenye hatari kiwango gani. Kwa hiyo mimi naonyesha umma wa Tanzania ili kwamba tunavyokuwa tuna hawa wahubiri tuwe tunafahamu ni watu ambao tunatakiwa tujihadhari nao kwa kiwango gani, kwa sababu wana hatari kiwango gani kwenye maisha yetu na wanaweza wakatufikisha wapi. Sio tukawa tunaona watu wanasimama kanisani, Bwana Yesu asifiwe, na porojo nyingi za kuhubiriana Mathayo, lakini uovu unaendelea kwenye jamii, hawaongei chochote. Tuwe tunafahamu nini kimewafumba vinywa, na nakwambia ukweli huu, iwe mimi, iwe kanisa letu, iwe baba yangu, tutaondolewa. Ukweli utadumu milele. Tukiondolewa duniani, kizazi kikiondoka, tutabaki na kizazi cha watu wanafiki sana. Tutabaki na kizazi cha wahubiri wanafiki ambao popote wanapokuwa wanasema tumpigie makofi Mama Samia kwa uongozi mzuri, wakati kipande kikubwa cha raia wanalia. Kwa hiyo ndicho kizazi cha wahubiri na watu wa Mungu tutakaobaki nao. Ijapokuwa Biblia hii tunayosoma ni Biblia ambayo ilikuwa ina watu wa Mungu ambao walikuwa wako strictly, hawakuwa na kujiuliza uliza mara mbili mbili. Ilikuwa wakisema jambo fulani ndo wamesema. Hiyo haina kubadilika badilika, haina mjadala, haina mjadala wala haina kubadilika badilika kwa namna, haina kubadilika badilika kwa namna yote. Sasa hiyo ndio Biblia ilivyokuwa. Hata na hivi sasa ambavyo Biblia ni mbwembwe tu fulani ambavyo watu wanavifata, anayetaka kuvifata na vifata, asiyetaka kuvifata vifati. Kwa hiyo inakuwa ni kwa namna kama hiyo. Lakini mimi ninachojua Biblia ilichotaka ni kwamba tusiwe na kauli mbili. Yaani kwamba wewe leo hii unaitwa mahali unasema nitafanya jambo moja mbili tatu, unaenda usifanye. Hapana. Hapana, mimi nadhani ni heri kufa mapema ukiwa haujakubali kuwa mnafiki. Ni heri kuondolewa mapema ukiwa hujakubali kuwa mnafiki. Na seme tu kwamba nchi kama Tanzania na Afrika kwa ujumla, kukombolewa inahitaji mtu atakayeishi kimaajabu, kwa sababu kiujumla hapa tulipo wazungu wanatamani kama tungewaita Mungu. Tunavyowaona wao ni binadamu kama sisi, wanachukia sana. Wanatamani kama wao wangekuwa wanaitwa Mungu. Kwa hiyo hapa tulipo tupo katikati ya hatari za kila namna. Lakini mimi nikwambie kwamba bado tumaini lingaliko katika Bwana, katika Kristo, katika watu wa Mungu wa kweli ambao kwanza maisha yao wao wenyewe yakichunguzwa inaonekana kweli nyingi imejaa tele ndani yao. Hao ndio watu tunaweza kidogo tukawategemea walete mapinduzi ya kweli ndani ya Tanzania na Afrika. Nitakuletea wakati mwingine taarifa nyingine ambazo zinaweza zikakupa Upana na uwanja zaidi wa haya na kwa nini wanakosa ujasiri. Kristo awe pamoja nawe kwa jina la Yesu, amen.
Na nasema asante, niko available kokote ukitaka nije nikufanyie presentation, I'm ready. Mimi niko tayari kupambana kumtumikia Mungu. Katiba inayoniongoza ni neno la Mungu, ndo katiba yangu. Lakini katiba inayonilinda ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uhuru wa kuabudu. Sina mengi, nasema asante, narudisha microphone hii. Mimi naitwa Catherine Kahabi, asante.
Asante sana.